Motra ni kirefu cha kirefu cha more than rapper. Motra, more than rapper, the future. Kwa hiyo ni hivyo, mimi ni Motra the future, more than rapper. Yaani ni ukikutana na mimi ni zaidi ya rapper tu.
Future vipi brother?
Bana, Mungu ni mwema, kiubishubishi baba.
Kiubishi ubishi, naona umetupia brand yetu ile.
Yeah man. Yeah man, yeah man.
Hii brand kwa nini kiubishi ubishi?
Kwa sababu mapambano yote ya mafanikio yanahitaji ubishi. Kila sehemu, kila sekta, kila position ambayo mtu anaitaka kuifikia ambayo ina mafanikio inakuwa na competition kubwa kuifikia.
Okay.
So unahitajika kuwa mbishi, haijalishi ni mlokole, ni nani, ni nani, atakuwa uwe mbishi ili kuweza kuyafikia malengo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wabishi wote na wapambanaji ambao wanapambana kila siku kufika kwenye malengo yao.
Okay. Okay. Miaka kadhaa Motra, wewe ni msanii pia ambaye kutokea Arusha ulitoka, lakini ulikuwa katika lile kundi la Kings, mlikuwa wengi ni wakali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tangu utoke wewe kumekuwa na msuguano sana hapa nyuma, hatujaona watu wengine wameweza kutoka na kufika mbali kama ulipofika. Je, kwa mujibu wa Motra, wasanii wa Arusha walioko nyuma yako, wadogo zako, wanakosea wapi?
Mimi nafikiri hawakosei, ni strategy tu ambayo mimi niligundua nikaona natakiwa nifanye kwa namna yangu ya mimi kufika ambapo nimefika au ambapo ninaelekea. Kama nilivyosema, sio rahisi, ni ubishi unahitajika. Lakini ubishi hauwezi kuwepo au kufanyika kwenye sehemu ambayo hamna strategy, kukawa kuna mafanikio, itakuwa ni vurugu. Unaelewa? Kwa hiyo lazima mtu awe na strategy ya kama mimi niliona okay, inabidi ni move from here to there kwa ajili ya kufanya kitu moja mbili tatu, kwa ajili ya kuconnect na watu moja mbili tatu. As you can see, au kama unavyojuaga sometimes inakuwaga labda nabii akubaliki nyumbani kama wanavyosemaga, lakini kwa sababu Tanzania ni nchi moja kubwa na yenye uhuru, unaweza ukaenda ukafanya movement zako Mwanza, Arusha ni kwenu, lakini wakakujua kama unatokea sehemu fulani, lakini siku ukirudi bwana, mimi natokea Arusha na movement zangu nilianza Arusha. Umeelewa? Zile ni strategy tu inavyokuwa, yani ambavyo inatakiwa ifanyike. Sidhani kama wanakosea, ni strategy, wakipanga mipango yao vizuri, kila kitu kinakuwa fresh.
Okay.
Yeah man.
Motra, kidogo tugusie bifu lako na Moni Centrozone.
Yeah.
Bifu limeisha au bado lipo? Lakini pia tungependa kufahamu kiini chanzo cha hili bifu ilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri kuna battle, hamna beef. Unajua kuna tofauti kati ya beef na battle. Sisi hatuna beef ya kwamba eti mimi namchukia yeye au sijui kwake, kwa sababu nimeshai kuiona kwa watu wengine wanachukulia vitu personal, but I don't care. Issue ni kwamba sisi ni wasanii wa rap, hiyo ndo rap ilivyo. Haijalishi okay, of course alianza baada ya mimi kumchana tukachana naga ikaishaga, kwa hiyo akarudi juzi akaanza kuendelea kuongea, so nikaona iwe vile, lakini sio kama mimi na yeye tuna beef, sababu hatujakutana tukakaa tukaongea, so I don't know kama yeye anayo kwangu, lakini mimi kwake sina beef, so ni hivyo.
Chanzo cha le ya tuseme basi chanzo cha bato hiyo ilikuwa ni nini?
Kwa sababu mimi nilianza kuona interviews, nimesikia kwenye ngoma zake kama mbili anaongea kuniongelea, which is ni mziki wa hip hop unataka hivyo. Kwa hiyo kwa sababu yeye anaonekana kama anauweza huo ulingo, anaweza kuingia ulingoni na kupambana kwenye hiyo engo, na sisi tunaingia tunakichapa, atakayeshinda imeisha hiyo.
Hivi tukiongelea wale marapa wa Tanzania, kuna marapa wengi sana. Moni Centrozone kwenye upande wa namba, unaweza ukampa namba ngapi?
Nataka nikwambie ukweli au nataka nikudanganye?
Nataka uniambie ukweli.
Kwa engo yake anapambana kama kijana Mtanzania ambaye anapambana, lakini tukija kwenye sasa swala la kwamba unoma, ndo pale linapokuja linatokea battle ambayo lazima wakimbie.
Okay.
Yeah man.
Muziki wa Arusha sasa hivi unaongeleaje?
Watu wanaamka. Mimi ambacho nakipenda ni vijana wakata tamaa. Nimekutana na watu wengi hizi siku za kadhaa ambayo nimekuwaga nao kwenye harakati toka zamani. Nikiwa nimeanza sijui tuko via via, sijui SUA, Kijenge Juu, sijui zile mabati, sijui ya shule ya nini zile, mpaka leo ninawaona wako kwenye harakati wanapambana, watu wanaweka nguvu sana. Mimi ndio maana kama nilivyosema toka mwanzo, strategy inahitajika kwa ajili ya wao kutoka kwenye sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine, lakini wanapambana kiukweli. Big shout out kwao sana.
Anataka unitajie best rapper watano ambao unawakubali kutokea hapa home kabisa Arusha.
Of course ukisema watano utakuwa ni uongo kwa sababu wako wengi. Mimi napenda ladha ya Arusha kwa sababu mimi nimezaliwa hapa. Huwa pamoja na yote watu wengi wanashangaga mbona Motra toka ameendaga dau, ameendaga huko labda huko anakoendaga hajai kubadilishaga lafudhi au hajai kubadilishaga topic zake, anaongea kuhusu, yani ni mtu ambaye yuko amestrict, yani amenyooka kwenye swala ile tuseme labda Identification ya Arusha ije kutoka kwake? Ni kwa sababu mimi bado still napenda muziki wa Arusha, napenda sanaa ya Arusha, nasikiliza wasanii wa Arusha. Kila siku kuna wasanii wapya, kuna rap battles zina happen kila siku, ma jam session haya, kuna zile zinaitwaga nini, inatokea kwa Dipa, imetokea Kaizari pale, zile open mic zinakuwa zina happen. Ninakuwa napenda kuzisikiliza na kuwasikiliza wasanii. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao nikiwasikiliza ni wengi, nikisema watatu, wanne, watano nitakosea kwa sababu ni wengi. Wengine wataona kama kwa hiyo Motra au anakapendelea au ana kategori zake. Ni wengi ambao ninawaona wanapambania game yao na nawakubali.
Swali la mwisho kabisa, wanaosema wewe ni mkali zaidi kwenye diss track, kuna ujumbe gani wa kuwaambia?
Au ni maoni yao. Kuna ambao wanaona mimi nafiti natisha kwenye diss track, kuna ambao wanaona sitaki kufanya diss track, kuna ambao wanaona kama mimi ni msanii pia mkali kwenye ngoma zingine. Ni maoni yao, siwezi kuwazuia, lakini mimi wanabidi wanifuatilie kama Motra the Future. Nina projects nyingi, wakishindwa kunifuatilia kwenye muziki wanifuatilie kwenye ubishi ubishi, kwenye harakati mbalimbali. Niko na Aila Voice kama unavyoona, tunapambania game yetu. It is what it is.
Kwa nini unajiita Motra the Future?
Mimi ni more than rapper, the future. That's the meaning of
Jina lako unajiita Motra the Future. Watu wengi huwa wanajiuliza hili jina lina maana gani?
Motra ni kirefu cha kirefu cha more than rapper. Motra. More than rapper, the future. Kwa hiyo ni hivyo, mimi ni Motra the future, more than rapper. Yaani ni ukikutana na mimi ni zaidi ya rapper tu, ni mfanyabiashara, ni mpambanaji, hustler, umeelewa? Yeah.